Si wamekimbia goli 7 hizi. Subiri uone.
Walikuwa kwa goli 7.
7 walikuwa nakufungwa, kwa mfungwa. Kwa nafungwa 7. Simba walikuwa wanafungwa 7.
Mechi moja.
Tarehe 8 walikuwa wanafungwa 7.
Kwa wamekimbia goli 7.
Subiri tena. Simba walikuwa wanafungwa 7. Tarehe 8 walikuwa wanafungwa 7.
Kwa hizo hazikukwepeki.
She ilikuwa aibu ya nchi ile. Kwa wamekaa wameangalia, mechi itatia aibu, hatuaminika hapa mjini.
Mahesabu yako
Na mdhamini wetu mkuu ataondoka hapa hapa. Kwa hiyo ikabidi abadilika. Oh, ya game hatuchezi.
imegeuka.
Wakakimbia. Kwa sababu hakuna kanuni ambayo iliwazuia Simba asije uwanjani hata kama hajafanya mazoezi. Natamani management ya Simba waambie washabiki sababu ya kumwacha Moses Phiri ni ipi na kumleta Budo Mutale. Wawaambie kiuhalisia Budo Mutale ni mchezaji mzuri, lakini alikuwa deserve kusajiliwa Simba kwa sababu Simba ni kubwa kuliko Mutale.
Chuma.
Nisikilize, Simba ni kubwa kuliko Budo Mutale. Unaweza ukasema oh, haimaanishi kila mchezaji ambaye atakayemsajili anaweza kawaka tu kwenye timu. No, inategemea na usajili wako. Shida ya Tanzania tumekaririshana, usajili ni bahati nasibu. Sio kweli. Hapa hatubeti. Uongo kabisa. Scouting yako bora. Unataka mchezaji kwa falsafa ya timu. Wanipata vizuri? Shida ni kwamba Simba benchi ya ufundi hatuna department ambayo za kiufundi za kujua mchezaji huyu ana deserve kuja hapa kwa falsafa ya timu yetu. Unanipata ninachosema? Ndio maana nasema Joshua Budo Mutale ni mchezaji mzuri, lakini hakudeserve kuwepo Simba Sports Club kwa sababu ni mchezaji mdogo wa daraja la kawaida.
Tayari huyu Diarra.
Unanipata vizuri? Yaani bora Simba wangeambia Yanga tunamuomba Faridi Musa kwa mkopo.
Kivipi tena?
Faridi Musa Mariki angekuwepo Simba angekuwa ni bora kuliko Joshua Budo Mutale. Faridi Musa ambaye hapati namba Young Africans, Simba wangemchukua kwa mkopo angewasaidia kuliko Budo Mutale. Mpaka dakika hii Budo Mutale amekosa goli ngapi tangu amepewa nafasi na Simba Sports Club kuweza kucheza? Niambie.
Goli nyingi lakini anajua kunyumbulika.
Kunyumbulika wapi shehe? Kunyumbulika wapi? Unanyumbulika timu haipati matokeo chanya shekhe. Haiwezekani. Nilisema alikuja mtu kama Fred Meko Kublan. Alikuja na sifa nzuri tu kutoka Zambia. Sikilizeni, ligi ya Zambia na Tanzania tofauti. Ligi ya Zambia na Tanzania tofauti. Ligi ya Zambia ilikuwa miaka ile, sio hii. Walipata vizuri? Ligi ya Zambia ilikuwa ni ile kina Mubanda wa kina nani. Hii ya kawaida sana. Ya kawaida sana. Sasa hawa wameangalia huu usajili wa Budo Mutale huu hauna tofauti na Chikwende.
Maneno hayo.
Nisikilize, acha ubishi.
Maneno hayo.
Usajili wa Joshua Budo Mutale hauna tofauti na Chikwende.
Kwa nini sasa?
Ni yale yale tu. Pilika pilika nyingi, hakuna kitu. Ndio maana nikasema aheri Simba angesema jamani tunamuomba Faridi Musa aje kwa mkopo, angewasaidia Simba. Lakini wameenda kusajili wachezaji wengi ni wa kawaida. Niliwaambia tangu mwaka jana, wakati Simba anafanya usajili wa dirisha kubwa, niliwaambia sajili zenu hizo, sajili zenu za 10% hizo mtakuja kunikumbuka baadaye. Wakakosa ubingwa. Wakaja dirisha dogo, wakamtambulisha mtu Baba Karisari, si Kakaba Ronaldo, sijui Pao Mari Jobe, Fred Michael Kubla, ndio haya tena. Wanaipata vizuri?
What?
Kitendo cha Simba kufeli kwenye kufanya usajili wa wachezaji bora ndio sababu ya kufungwa mara 4 mfululizo na Yanga, ndio sababu ya kuikimbia Yanga Machi 8.
Chuma.
Kitendo cha Simba kufanya usajili wa wachezaji wa kawaida ndio sababu ya Simba kuikimbia Yanga Afrika Machi 8, ndio sababu ya Simba Sports Club kufungwa mara 4 mfululizo. Manake Machi 8 ilikuwa aibu nyingine.
Aibu nyingine kwamba
Simba ilikuwa inafungwa.
alikuwa anakanyagwa kwa kikosi hichi,
Simba ilikuwa inafungwa Machi 8. Shekhe, kikosi kimecheza na nani? Yanga sio Coast. Yanga sio Ken Gold.
kwamba
Wanipata vizuri? Ndio maana nakwambia Simba walijua kabisa hii mechi hawezi kutoboa.
wao walikimbia.
Mapema mno, chapa rapa kitambo, kwa sababu hakuna sheria ambayo inasema Simba ukifanyiwa figisu siku moja kabla mchezo, si ndio? Haujacheza usilete timu uwanjani, sio kweli. Hawa walijua hawana pa kutokea. Hawana pa kutokea. Wakabudi wakaona ni vyema wafanyaje? Wakimbie. Lionel Ateba.
Alikuwa eleweki.
Najaribu kuwaza Ibra Bacca angekuwa striker, angekuwa na magoli mengi sana kuliko Ateba.
Ah, chuma huko kwingine sasa huko.
Nisikilize. Nisikilize, acha ubishi. Ibra Bacca angekuwa ni striker, angekuwa na magoli mengi kuliko Ibra Bacca. Kuliko nani? Ateba.
Ndio huyu wa Yanga.
Hana goli la penalti. Hana goli la penalti.
Wala mkono.
Ateba ukimwondoa magoli ya penalti, magoli mengine hayaeleweki.
Kivipi?
Licha kuwa ni magoli, lakini bado hakuthibitishi kwamba ni mshambuliaji ambaye shwa ana kitu cha kufanya. Amini ninachokwambia.
Lakini anafanya mengi.
Ile mechi ya Simba na TMA, angekwepo Steve Desse Mukwala, angeondoka na mpira. Angeondoka na mpira Steve Desse Mukwala. Angeondoka na mpira. Lakini amemweka yule. Yule sasa hivi amna Shake. Ateba maombi yamefeli.
Kumbe
Hola. Maombi yamefeli. Sasa kilichopo kutokana na hawa wachezaji Ateba na Budo Mutale kutokuwa na mwenendo mzuri, sisi Chama Dispensary tunajitolea kutoa huduma stahiki kwa ajili yao.
mnajitolea.
Sisi Chama Dispensary tunajitolea kutoa huduma stahiki kwa ajili yao.
Nani?
Steve Desse Mukwala, nani huyu Ateba pamoja na Joshua Budo Mutale.
Hawapo sawa.
Hawako sawa, hawako sawa. Na uzuri sisi Chama Dispensary tuna watu wa saikolojia, kwa tunaamini tutawaweka sawa. Kwa Chama Dispensary tumedhamiria kuhakikisha kwamba Ateba na Budo wanabadilika mpaka wakifika, lakini na tunawakaribisha wafike pale. Tupo Mbagala pale, wala hakuna shida.
Wakaribie.
Wakaribia, haiwezekani. She we striker waanza kufunga unaokoa. Hakuna, njoo Chama Dispensary.
Jazi unaona jana Ateba anapishana na magoli hivi hivi mpira unapita.
Nisikilize. Yule hayuko sawa. Striker badala ya kufunga unaokoa, njoo Chama Dispensary. Ateba wai mapema sana, muda ndio huu.
Anaokoa bwana mkuu.
Nisikia, haiwezekani. Cross nzuri ya kumaliza. Yeye anaokoa maskini ya Mungu. Hivi kweli kwa striker ndio ifunge Yanga? Kweli?
Wakawa wanamtega Yanga hapo.
Huyu alisema omba beki wa Yanga mimi siyajui watanikoma. Kiko wapi? Kakosa goli yeye na kipa. Huyu Ateba huyu.
Sio mitego hiyo.
Kaenda kuombewa hola. Sasa hapa suluhisho ni Chama Dispensary basi.
Waende.
Hao mengine mapambano ya utangulizi tu. Na Simba waanze kumwamini Steve Desse Mukwala basi. Lakini mwenzangu na mimi arudi alikotoka.
Sio kwa mechi ile jinsi ilivyokuwa kwa wao ni ndogo, wakasema ngoja acheze kwa kiwango kile.
Nisikilize. Leonel Ateba amfikii Fred Michael Koublan. Amini nachokwambia. Leonel Ateba amfikii Fred Michael Koublan.
Kiki vipi tena?
Ateba. Ateba amfikii Fred Michael.
Bounce off.
Bouncer. Bouncer bana amfikii. Bouncer bana. Bouncer haeleweki. Yaani bouncer haeleweki. Yaani kuna muda unakaa unawaza. Au Shefondo Malone akae striker. Ateba awe beki.
Unafikiria muda huo.
Yaani kuna muda unajua unawaza kwamba hivi Shefondo akacheze winga au akacheze striker alafu huyu nani huyu Ateba akacheze beki na Abdulrazaki Hamza. Haiwezekani. Striker acha kufunga na zuia. Ila usajili wa Simba aliyemleta Ateba, Mungu anamuona, si kata yona pepo. Aliyemleta Ateba na Budo Mutale, pepo atasikia kwenye bomba, anakwambia. Pepo atasikia kwenye bomba.
Alioleta.
Aliyemleta Joshua Budo Mutale, aliyemleta Ateba, nani huyu Ateba, pepo atasikia kwenye bomba. Mwezi mtukufu asali sana ili asamewe. Lakini vinginevyo she hamna mtu mle.
Au kama anafunga viungo vitakuwa havipo sahihi.
She mbali na viungo tu, pepo kuiona kazi anayo. She steka baada ya kufunga nazuia.
Nafasi ile.
Yaani steka baada ya kufunga nazuia. Tunacheka kama mazuri lakini moyo unauma. Yaani moyo unauma. Yaani unajua moyo unauma. Yaani steka baada ya kufunga nazuia. Sikiliza, moyo unaniuma.
Au ndo rudi kwenye kauli yako, au ndo rudi kwenye kauli yako ya kumfananisha Dube na Ateba.
Najisikia uchungu sana. Najisikia uchungu sana.
Wapi?
Shehe, Dube amechukua ambacho nimekisema kama challenge. Sawa? Anafanya kitu. Wewe unataka kuniambia utegemea Ateba atakuwa mchezaji bora wa mwezi?
Umeona Dube huko.
Eh?
Umeona tayari.
Yaani wewe huna striker ambaye amechukua. Huna.
Mna.
Unategemea nini? Yaani hauna striker ambaye kachukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi striker. Wategemea nini hapo? Yaani mastriker wa Simba wanademka demka tu, hawaeleweki.
Tunasema striker Simba hamna kitu.
Wanademka demka tu.
Hawachezi.
Ya, sasa hivi ndio maana amekimbia mechi hawa.
Mastrika wapo sana.
Unajua ukitaka ujue kwa nini alikimbia mechi ndo haya Ateba. She, huwezi kuifunga Yanga kama striker unaokoa, haiwezekani. Kuifunga Yanga maana unawasaidia matatizo. Walipata vizuri. Yaani Simba kukimbia mechi ndio ambacho tumekiona kwa TMA. Yaani striker baada ya kufunga anaokoa.
Wanakuambia dabi na mchezo mwingine.
Hawa ndio maana walijifunga hawa.
Kumbe
Hawa ndio maana walijifunga. Walijifunga.
kwa mchezo hiyo.
Kwa michezo hii, she, mimi ninachokwambia.
Lakini wao wanakuambia kwamba dabi na michezo mingine tofauti.
Ah, wewe sema hivyo hivyo. Kwani kwenye dabi ya Ateba alifanya? Kwenye dabi ya Ateba alifanya nini?
Nyumbulika.
Sasa hakuna kitu. Alitulia wapi? Hakuna kitu alichokifanya. Hakuna kitu Hakuna.
Kwa maana wenyewe jana tulizungumza nao na wanasema muda wote kwamba Simba nani Yanga tukutane nao hata kesho kwa mwenendo huu.
Washabiki wa Simba ambao walikuwepo KMC jana walifurahi ushindi, lakini baadaye wanakuambia ila neno ila hatujacheza vizuri, makosa ni 1 2 3. Kwa hiyo wakisema wao sawa, ila mimi nikisema ni tatizo. Wao wakisema sawa, nikisema mimi tatizo. Hapana. Simba bado msimu ujao hiki ambacho wanatuambia wanajenga kikosi msimu amekosea, wajiandae dirisha kubwa.
Waje kujenga tena.
Wewe ashe. Wewe aliyokuambia Simba wajenga timu nani? Naona kwamba kama uko unasema wanajenga wanakosea, hawe inabidi dirisha kubwa ndio walete watu. Lakini vinginevyo basi ndio hivyo.
Hamna kitu.
She, yani da hatari.
Wewe kutana na Yanga.
Ni mechi tamu na uenda wakakimbia tena.
Wakimbia tena kwa mara ya pili. Na wanaitaka kweli.
Watakimbia tena. She, watakimbia. Watakimbia. Na mimi niwaambie Yanga, viporo vyao wamalize vyote. Wamalize viporo vyao vyote wamalize. Wasifocus na mechi ya Simba. Wafocus na mechi zao za ligi kuu wamalize. Baadaye kitakacho kuja kuamuliwa kama serikali itaingilia kati hii mechi wakacheze, hamna shida. Kama serikali itaingilia kati hii mechi wakacheze, ila mechi zao wacheze tu. Mimi nakwambia Yanga ni kama kifo, huwezi kuwakwepa wale.
Acha wewe.
Nakwambia Yanga Afrika kama kifo.
Yanga
Si wamekimbia goli 7 hizi. Subiri uone.
Walikuwa kwa goli 7.
7 walikuwa nakufungwa, kwa mfungwa. Kwa nafungwa 7. Simba walikuwa wanafungwa 7.
Mechi moja.
Tarehe 8 walikuwa wanafungwa 7.
Kwa wamekimbia goli 7.
Subiri tena. Simba walikuwa wanafungwa 7. Tarehe 8 walikuwa wanafungwa 7.
Kwa hizo hazikukwepeki.
She, ilikuwa aibu ya nchi ile. Kwa wamekaa wameangalia mechi itatia aibu, hatuaminika hapa mjini.
Mahesabu yako
Na mdhamini wetu mkuu ataondoka hapa hapa. Kwa hiyo ikabidi abadilike. Oh, ya game hatuchezi.
imegeuka.
Wakakimbia. Kwa sababu hakuna kanuni ambayo iliwazuia Simba asije uwanjani hata kama hajafanya mazoezi. Walipata vizuri. Kwa hiyo nataka kuniambia Simba baada ya kucheza na Coast wakakaa tu, wakasubiri marobo saa ile kwenda kufanya mazoezi Benjamin Mkapa. Sio kweli. Wala alichungulia. Kuna 7 o'clock.
Zinasoma pale.
Kuna 7 day. Walipata vizuri. Wakaona hapa hatuwezi kutoboa.
Hii
Hii wiki nzito hii. Hii wiki nzito.
Tabisha taifa.
Ah, ilikuwa aibu ile. Ile ilikuwa ni aibu. Assalamu alaikum.
Wale sana.